Yangu na leo tunakutana tena kwa mara nyingine tena, na leo tunaenda kutazama ni option gani katika kubeti ambayo ni the best ambayo unaweza ukaitumia na kubashiri michezo yako na ikafanya vizuri na ukabashiri katika ubora ule ambao ni mzuri. Karibu sana, tuende pamoja. Tunatumia BetPawa, ambayo ndo nafikiri ina option nyingi na nzuri. Kwa hiyo nakushauri kama unatumia, unaweza ukatumia kampuni nyingine nyingi, lakini mimi kwa tutorial ambayo naitoa hapa tunaenda kutazama katika ukanda wa BetPawa, which option is better than in betting, kwamba unapokuwa na beti utumie option gani, kama ni double chance, kama ni normal, kama ni etc etc etc. Kwa ni namna gani ambayo wewe au ni option gani ambayo wewe kwako ni pendwa ambayo wewe unaipendelea. Lakini mimi leo ninakupa ile option ambayo ukifanya basi uwezekano na uhakika wa kuwini ni mkubwa, manake ushindi unakuwa ni mkubwa. Twende pamoja, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Asante sana. Tumefungua katika BetPawa. Ni kampuni pendwa, ni kampuni ambayo inatumiwa na watu wengi. BetPawa. Sisi tunaangalia next, tutatumia hizi next mechi ambazo zinafuata zinazokuja. Twende pamoja. Ka option ambayo ni nzuri na ambayo inatoa matokeo mazuri kwa asilimia kubwa kubwa, sio nyingine isipokuwa ni kuselect au kuchagua over ya 1.5. For instance, tuangalie mechi kama hii hapa ya Union Berlin au hii ya Berlin na Werder Bremen. Mechi kama hii unaona ina option zaidi ya 70, right? Option more than 70 option hizi hapo ziko hapo. Kinachofanyika ni kwamba una uhuru mkubwa wa kufanya chaguzi, una uhuru mkubwa wa kufanya chaguzi, ambapo unaona kuna hii ya full time moja shinda au draw, kuna over under, kuna option nyingi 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 sana nyingi sana nyingi sana, lakini mimi kama nimejaribu kufanya utafiti na nimegundua, unaona kuna hizi handicaps, kuna hizi nyingine ni ngumu, nyingine hadi za kutabiri magoli na nini, lakini I'm sure my friend, ukitumia over ya 1.5, nazungumzia over ya 1.5, this one over 1.5, tumia chaguzi zako katika mechi nyingi unazobashiri, jaribu kutumia over ya 1.5. 1.5 ina matokeo makubwa. For instance, nina slip hapa ambayo mimi niliwahi kuifanyia, ni sikuchambua isipokuwa niliweka. Tunaweza kuona niliweka timu sijui zilikuwa ni ngapi hizi. Hizi zote ni over ya 1, over full time over 1.5, full time over 1.5, all of this. Lakini sasa angalia nilimisi ya kwanza, all of this ni over ya 1.5, over ya 1.5. Sikufanya, niliweka weka tu, maanake kama ningetulia nilikosa na hii nikakosa na hii, almost 3 kati ya timu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Within 21 nilimisi 3. Kwa hiyo ninakushauri rafiki yangu, kama unabashiri na unahitaji kushinda, fanya uchambuzi, lakini pendelea sana kutumia over ya 1.5, kwamba goli ipatikane goli mbili, 2 goals, whether wafungane both team to score.